Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alqaili fi muhkami kitabihi alaziz, ya ayuha alladhina amanu dhkuru llaha dhikran kathira wasabbihuhu bukratan wa asila. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Watukufu wana itikafu, kina baba na kina mama pia, tuna wajibu wa kumshukuru Allahu subhanahu wa ta'ala ambaye katufisha kwa muda kwa ajili ya mapumziko ya viwiliwili vyetu na akaweza kurejesha uhai wetu, walillahi alhamdu, na kufanya ibada mbalimbali. Na kwa muda huu tayari tumesha swali swala asubuhi kwa jamaa. Thamani iliyoje kwa mtu mwenye kuswali swala asubuhi kwa jamaa, kwa sababu ukiswali swala asubuhi kwa jamaa kithamani ni sawasawa na kuwa usiku wote ulikuwa ukiswali, lakini na huo usiku wenyewe umeswali ni kheri juu ya kheri, nuru juu ya nuru. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atuthibitishie kheri hii kwa sasa na kwa halafu pia. Watukufu wa Islamu, hivi sasa tunaendelea na darasa letu fupi kwa muda huu, tukitaraji Allahu Subhanahu wa Ta'ala atatuandikia malipo ya hija iliyokamilika kama vile ambavyo imethibiti kwenye hadithi yenye daraja la Hasan ambayo kaipokea Abu Umama al-Bahili, kwamba amesema Abu Umama al-Bahili, yeye amemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man ghada ila almasjidi, mtu atakayekwenda mapema msikitini, la yuridu illa an yataallama khaira, na hakusudii jengine lolote isipokuwa ni kwenda kujifundisha mambo ya kheri, au yuallimahu, au kuifundisha ile kheri, fa ajruhu ka ajri hajin, malipo yake mtu huyo ni sawa na malipo ya mtu aliyekwenda hija, taman hajjatuhu, ambaye hija yake imekamilia. Tunamuomba Allahu Subhanahu wa Ta'ala ayathibitishe malipo hayo kwetu sisi sote. Na kwa muda huu tutakuwa bado tuna mwendelezo wa fadhila za adhkari, na tunawasihi wale walio mbali tusogee karibu. Unapokuwa karibu na yule mwalimu, basi hutarajiwa wewe utakuwa ni mtangulizi wa kheri kwa wote wasikilizaji. Na tunasisitiza hilo kwa sababu wakati huu ni wakati ambao usingizi utakuwa unatushambulia, na ndio ikawa darasa letu linakuwa dogo. Kwa hiyo tusogeleaneni hebu kidogo. Na Muislamu na muumini anapoambiwa fanya la kheri, basi sam'an wa taa, ni kusikia na kutii. Ukiona unaambiwa sogea, husogei, una kibri, na ukiwa na kibri huingii peponi, utakaa milele motoni. Sasa tujitahadhari na hali hiyo. Ukiambiwa sogea, unasogezwa peponi kimaana. Kwa hiyo usiwe mzito ukaona kwani si hapa ninasikia. Huenda hapo ulipo malaika wakapita kwa mbele kuwazunguka waliokaa, wewe ukawa uko nyuma, ukawa umepata hasara asubuhi hii. Insha Allah, darasa letu la baada la asiri tutakuja kuzungumziana juu ya umuhimu na wajibu uliopo juu ya kuitekeleza zakatul fitri. Na kwa hilo tu tunamsihi mtu asije akaiacha itikafu akakatisha kwa hilo. Tutakuja kuelekezana. Ulimwengu wa sasa uko wazi, la mjini unaweza ukalifanya ukiwa uko hapa, la Marekani unaweza ukalifanya hali ya kuwa uko hapa.
Watukufu Waislamu, tukiwa tunaendelea na fadhila za adhkari, tukitaraji kwamba tutaingia baadaye kwenye kundi la wale wenye kumdhikiri Mwenyezi Mungu kwa wingi, wanaume na wanawake pia, ambao Mwenyezi Mungu ameshawaandalia msamaha kabla hajakutana nao kwa ile siku ya Kiyama. Mwanzo tunaanza na sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallama, Umaru bin Shuaibi. Miongoni mwa sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallama ni huyo, lakini kwa dhahiri yeye alikuwa ni tabi'i, babu yake ndo alikuwa sahaba kwa mujibu wa silsila ilivyo hapa. Anasema babu wa Amri bin Shuaibi, babu yake yani, kwamba yeye amemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, khairu duai, dua bora, duau yaumi Arafa, ni dua ya siku ya Arafa. Utakapoenda kule Maka mwezi 9, mahujaji wote hutakiwa wafike hata kama ni kwa muda mdogo kwenye viwanja vya Arafa. Dua inayoombwa pale ni dua bora kabisa, kwa sababu malaika hushuka wengi zaidi ya kokoto kuja kuchukua maombi ya mahujaji waliopo pale. Sasa Mtume anasema dua bora ni dua ya siku ya Arafa, lakini anasema wa khairu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli, bora ya kile nilichokisema mimi mtume wenu na mitume iliyopita kabla yangu mimi, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Haya ni maneno bora ambayo kayasema mtume wetu sallallahu alaihi wasallama na mitume iliyopita alayhimussalam. Kwa hiyo unapoileta dhikiri hii unaungana na mitume yote. Tumefahamiana eh? Kwa siku ya jana tuliwekea kwamba ukisema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir mara 10, kithamani ni kama kwamba umewaacha huru watu wanne, watoto wanne au watu wanne wanaotokana na kizazi cha Nabii Ismail, lau ingelikuwa ni watumwa, thamani yake ni sawa na kuwanunua ukawaacha huru. Tumefahamiana eh? Sasa mbali ya kujua hilo, basi pia ujue kwamba neno hili unapolitamka unashirikiana na mitume yote. Kwa hiyo unakuwa umemdhikiri Mungu kwa dhikri bora kabisa. Sallu ala nabii. Na pia ifahamike na ikumbukwe, juzi kwenye darsa moja tulizungumza dhikri ambayo unaileta mara tu baada ya kuingia sokoni au mahali penye watu wengi ambapo wameghafilika, kila mmoja ana lake, wa mpira anazungumzia mpira, wa biashara anazungumzia biashara, wa chama anazungumzia chama chake. Umeingia sehemu kama hiyo, hata kama hapauzwi kama panavyouzwa sokoni. Tumesema kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema kupitia hadithi aliyopokea Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu kwamba Mtume amesema, man dakhala suqa, mtu atakayeingia sokoni, faqala, akasema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa hayyun la yamutu biyadihi alkhairu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Mara moja tu mtu huyu huandikiwa mema 1,000,000 na hufutiwa makosa 1,000,000.
na hupandishwa daraja 1,000,000. Hii ni hadithi ambayo kaipokea Imamu Tirmidhi na akasema daraja lake ni hasanun li ghairihi, kwamba ni hoja, ni hadithi madhubuti. Na hata mathalan ingelikuwa ni dhaifu, basi kupata thawabu hakujalishi kwamba lazima hadithi iwe ni sahihi, kwa sababu usahihi na udhaifu hizi ni jitihada za wapokezi. Huenda ikawa hiyo iliyoambiwa hii imeshuka daraja, kumbe ndiyo yenye nguvu na Mtume kasema, na huenda ikawa ile iliyopandishwa daraja ikawa ndiyo yenye udhaifu, kwa sababu katika upokezi wa hadithi, tujalie ni mimi nipo wakati huo ni tabiiu au tabi'i tabiina, nikigundulikanwa na tabia mbaya, kasoro, hadithi zangu zote zitashuka daraja. Tumefahamiana, kuna wapokezi hadithi zaidi ya malaki 300,000 zimeachwa, moja haikutumika. Wakaulizwa wale waandishi wa vitabu, mtakwenda kusema nini? Maneno ya Mtume mmeyaacha. Wakasema tutakwenda kumwambia tumepata shaka kuja kuandika kitu, kumbe hujasema. Kwa hiyo hata usikie hadithi dhaifu, kupata thawabu hakulazimishi hadithi iwe ni sahihi, kwa sababu sisi tuna vairasi wabaya, tena wale wanaoambukizwa kwa kusikia tu bila kujua au kusomea kile kitu. Sasa kheri kama hii kwa wenzetu maswahaba, ilikuwa mtu baada ya swala asubuhi, baada ya adhkari za asubuhi, hana safari ya sokoni, yani hana haja ya kwenda kununua wala kuuza, lakini hutoka huyo mwenyewe ili asalimiane na watu apate thawabu 30 30, anazunguka anapita sokoni, anasema maneno haya, halafu anarudi, kwamba anafanya kwake ni kama uradi. Yawezekana miongoni mwetu tokea juzi tuliposema ikawa kuna mtu keshapita sokoni lakini kaisahau maskini, au haiwezekani? Basi yote hii bado nyoyo zetu hazijaelekea kwenye kheri, yani nafsi zetu bado zimedumaa. Kumbe uchumi wa akhera uko kwenye maneno na nini, vitendo. Tumefahamiana eh? Haya, tunaendelea mbele. Tunaye sahaba huyu mwingine anaitwa Abdullah bin Amri. Kwanza tutarudi hapo kwa mapokezi mengine baada ya thawabu hizo, kama tulivyoona juzi, wabana lahu baitan fil janna, ile dua sokoni ile, baada ya kuandikiwa mema 1,000,000, kufutiwa makosa 1,000,000, ndio ujue makosa huwa tuna mengi eh? Na kupandishwa daraja 1,000,000, lakini wabana lahu baitan fil janna. Tuliikutia hii kwenye mtiririko kwa sababu za nini? Za nini? Za pepo. Tuko pamoja eh? Sallu ala nabii. Sasa Abdullah bin Amri ni mmoja katika maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema Mtume amesema hivi: man qala la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Mtu atakayesema dhikiri hii fi yaumin mi'ata marra, ndani ya siku moja mara 100, kanat lahu adlu ashri riqabin, atakuwa yeye ana usawa au ana mfano wa kuwacha huru watumwa wangapi? 10. Hii inaendelea eh? Ile ilikuwa wanne katika kizazi cha Nabii Ismail. Tumefahamiana? Hii tunayoisema, Mtume anasema atakuwa ana yeye na usawa wa kuwacha huru Watumwa 10. Wa kutibati lahu mi'atu hasana, huandikiwa mema mangapi? 100. Wa muhiyati anhu mi'atu sayyi'a, na hufutiwa makosa mangapi? 100. Wa kanat lahu hirzan min ash-shaytani, na kwa siku ile anakuwa anahifadhi madhubuti kutokana na sheitani. Mungu anakulinda, unakuwa kwenye ulinzi wa Mungu hata yumsia, mpaka afikwe na jioni. Kuna mji mmoja ulikuwa una wachawi wengi, wakawa wamekusudia kumtoa roho mtu mmoja. Walijitahidi sana wachawi hao, lakini hawakumuweza. Wakasema nalo chawi ile. Wakasema vipi? Na nalo. Kumbe ule mbwana kwa kujua watu wamemkalia vibaya, alikuwa akisema dhikiri hii mara ngapi? 100. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kumbe alikuwa yuko kwenye ulinzi wa sheitani. Wao ni mashaitani wale, wanataka wamuue mpaka jioni. Sasa Mtume anaendelea kusema walam yati ahadun, wala hatoleta mtu yoyote duniani biafdala, kwa amali iliyokuwa bora akamzidi mtu huyu, mimma jaa bihi, kuliko yale aliyoyaleta. Yani ukiisema dhikiri hii dunia nzima hakuna mtu atakayekuzidi kwa kheri, illa ahadun amila akthara min dhalika, isipokuwa mtu atakayezidisha zaidi ya hizo mara ngapi? 100. Hebu tazameni huo ushindi. Kumbe una uwezo wa kuingia kwenye mashindano ya dunia. Au mnasema unaweza ukaingia kwenye mashindano ya dunia katika kheri, pengine angalau utakuwa wa milioni bora. Utakuwa wangapi? Kwenye watu milioni bora na wewe utakuwemo. Kwa hiyo kama unataka wewe ni mtangulizi wa kheri na sikushinde mwingine ile atakayezidisha mara 100, ingia, mlango uko wazi na tiketi ndo hiyo. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Hadithi hiyo sahihi kabisa, ameipokea Imamu al-Bukhari na Imamu gani? Muslim. Tunasema haya lengo tubadilike jamani. Lengo tufanye nini? Tubadilike. Na tunayahifadhi haya siku yote. Kama una simu kubwa, ukifungua channel yetu utayakutia, tukiwa hai, tukiwa tumekufa. Faida kwa sisi na kwa wengine, ndiyo malengo. Wenzetu wengi wanarusha maovu, ukigusa tu unapata dhambi. Sisi kusudio letu, ukifungua tu uyafanyie haki macho yako. Tumefahamiana? Uyafanyie haki masikio yako, uifanyie haki pesa yako, upate faida. Tumechelewa, lakini tusharusha video nyingi zi chini ya 1000, karibuni 400. Tumefahamiana eh? Kwa mwenye kutaka kheri basi atatukutia huko. Sawa. Sasa na Abu Huraira karudi tena radhiyallahu anhu, yeye anasema hivi, kamsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, kalimatani, kuna maneno mawili, kalimatani, maneno mawili, khafifatani fil lisani, ni mepesi kuyatamka katika ulimi, hata jasho hutoki. Maneno mawili ni mepesi kuyatamka katika ulimi, lakini kumbe thaqilatani fil mizani, yana uzito mkubwa katika mizani ya mtu. Siku utakayowekwa kitako kwenye mizani ukawekwa kama hapa, tumefahamiana eh? Utawekwa kitako kama hapa, ima izidie huku, ima izidie huku. Sasa Mtume anasema kalimatani, maneno mawili, khafifatani fil lisani, ni mepesi katika ulimi kuyatamka, lakini thaqilatani fil mizani, ni mazito kwenye mizani ya mtu siku atakayopimwa.
Lakini habibatani ila rrahmani, yanapendeza kwelikweli kwa Mungu. Alipoyataja maneno haya akasema subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Hebu tuchangamkie, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Inatosha. Kila utakapopata hamu ya kuimba, kama kuimba, imba kwa maneno haya, achana na upuuzi na ujinga. Tumefahamiana? Kila utakapopata hamu ya kuimba, ya kusema neno lisilo maana, kumbuka kwamba kuna maneno mawili ni mepesi sana kwenye ulimi wa mtu kuyasema, hayataki pesa wala hayatoi jasho, lakini mazito kwenye mizani ya mtu siku ya Kiyama atakapopimwa. Tumefahamiana? Yanapendeza, yanapendeza kwa Mwenyezi Mungu. Narudi kidogo, kuna maneno husemwa sana kubezwa wale wanaoswali tarawehe, halafu kila baada ya rakaa mbili wakaleta adhkari. Mimi kama mimi ninachokisema, tusiseme ovyo. Swala ya tarawehe ni swala ya hiari, mwenyewe kuleta adhkari zako utakazojipangia si haramu. Sasa usimbeze mtu kila baada ya rakaa mbili anasema subhanallahi wa bihamdihi, au hawasemi hawa watu. Sasa mtu anasema maneno bora, unamponda kwa kuwa wewe unaswali kwa juzu, yeye anaswali kwa kul huwallahu. Kul huwallahu ya nani? Au ya babako? Tumefahamiana? Kul huwallahu ya Mungu, Qur'ani. Kwa hiyo tusiwe wepesi wa kusema sema ovyo, kwanza tusome sana, lakini haya maneno yanapendezesha. Sasa ikiwa mtu unambeza, unamponda, pengine mpaka kwenye hutuba unataka umuondoshe wapi, umpeleke wapi? Kwa hiyo maneno haya ni mazuri. Hiyo tarawehe itaisha, tuyaseme katika hali za kawaida. Tumefahamiana eh? Tena unapoleta dhikiri hii kama kwamba unaungana na malaika, kama unaungana na nani jamani? Malaika. Na katika riwaya nyingine ambayo kapokea Abu Dharr radhiyallahu anhu, anasema kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema kuambia masahaba, ala ukhbirukum, jamani niwaambieni, bi ahabbi alkalami ila Allahi, kwa maneno yanayopendeza zaidi kwa Mungu. Bi ahabbi alkalami ila Allahi, kwa maneno yanayopendeza zaidi kwa Mungu. Kultu ya Rasulullah akhbirni, Aba Dharr akamwambia ndiyo, niambie. Mtume akasema inna ahabba alkalami ila Allahi, hakika maneno yanayopendeza zaidi kwa Mungu, subhanallahi wa bihamdihi. Hebu tusemeni subhanallahi wa bihamdihi. Tutaitolea faida hapo mbele, tutaikariri mara 100, tuhodhi malipo makubwa hapa tulipo. Maneno haya jamani, kusema subhanallahi wa bihamdihi yanapendeza, licha ya kuisema kwa urefu wake, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Tena aliulizwa Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja, ayul kalami afdalu, ni maneno gani yaliyo bora zaidi? Huyu mmoja kauliza yanayopendeza kwa Mungu. Lakini kwenye riwaya hii aliulizwa Mtume ni maneno gani yaliyo bora zaidi? Mtume akasema mastafallahu, ni yale aliyoyachagua Mwenyezi Mungu, limalaikatihi, kwa malaika wake, au liibadihi, au kwa waja wake. Alipoyatamka akasema subhanallahi wa bihamdihi. Tumefahamiana vizuri. Lakini chengine kinachofurahisha zaidi ni kwenye hadithi aliyopokea Jabir ibn Abdullah Wengine hawapo vizuri hao, tuangaliane. Jabir ibn Abdillahi radhiyallahu anhu anasema kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, man qala subhanallahi alazim wa bihamdihi hurisat lahu nakhlatun fil janna. Hii ni dalili ya kuwa peponi ni jangwa tupu. Mnakumbuka juzi tulivyosema halina miti. Mtume anasema man qala subhanallahi alazim wa bihamdihi hurisat lahu nakhlatun fil janna, atakayesema subhanallahi wa bihamdihi hupandiwa mtende mzima wapi? Peponi. Na katika mapokezi mengine yaliyopokea Imamu Tirmidhi kwamba Mtume amesema man qala subhanallahi wa bihamdihi, ina maana lafzi zipo mbili, subhanallahi alazim wa bihamdihi, au mwenye kusema subhanallahi wa bihamdihi hurisat lahu nakhlatun fil janna, hupandiwa mtende mmoja peponi, tena tende isiyokokwa. Hebu tuipandeni kidogo, hamna sema haya. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi. Haya, tumeshaipanda. Na ukizidisha Mungu ana nini? Anazidisha. Ukiwa husemi hizi, ndo mitende yako itakwenda kuwa kidogo. Tumefahamiana eh? Zaidi tutaikariri mara 100 kwenye hadithi ya mwisho tutakayoweka hapa. Kadhalika Abu Umama al-Bahili anasema kwamba Mtume amesema, mtu ambaye usiku unampa shida kuamka, mzito wa kuamka usiku akafanya ibada, au mchoyo wa kutoa mali inamuuma kweli kweli, au anaogopa kwenda vitani akauliwa, basi falyukthir min subhanallahi wa bihamdihi, akithirishe kusema subhanallahi wa bihamdihi. Kwa nini? Fa innaha, kwani hakika hiyo subhanallahi wa bihamdihi ahabbu ila Allahi min jabali dhahabin, inapendeza kwa Mungu kuliko mtu kuwa na jabali la dhahabu, yumfikuhu fi sabilillahi azza wa jalla, akalitoa fi sabilillah. Tujalie aweko mtu ana lima la dhahabu, dhahabu ni mali, mnasema, halafu lote alitoe fi sabilillah, halafu aweko mmoja, aweko mtu mmoja, yeye anakithirisha kusema subhanallahi wa bihamdihi, basi atamshinda huyo. Sallu ala nabii. Ni hadithi ambayo kaipokea Imamu Tabrani. Lakini si hivyo tu, Abu Huraira anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, wa man qala subhanallahi wa bihamdihi, na mtu atakayesema subhanallahi wa bihamdihi fi yaumin mi'ata marra, kwa siku moja mara 100, ghufirat lahu dhunubuhu, husamehewa yeye makosa yake, wa in kanat mithla zabadi albahri, japo yakawa yana wingi wa povu la bahari, lakini kwa makosa madogo madogo kwisha. Tumefahamiana eh? Sasa tunamalizia hadithi ya mwisho ili tupumzike kidogo. Hadithi ambayo imepokewa na Mus'ab bin Sa'd radhiyallahu anhu qala, Mus'ab bin Abdullah anasema, Mus'ab bin Sa'd radhiyallahu anhu anasema, baba amenisimulia, hadathani abi, baba kanisimulia, na akasema, kunna, tulikuwa sisi maswahaba, inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallama. Faqala, Mtume akasema, ayajizu ahadukum, hivyo jamani anashindwa mmoja wenu, ayajizu ahadukum, hivyo anashindwa mmoja wenu, an yaksiba kulla yaumin alfa hasana, kila siku kuchuma mema 1000, mnashindwa nyie? Fasalahu sailu, mtu mmoja pale Akamuuliza Mtume, min julasaihi, katika wale waliokuwa wamekaa naye, kaifa yaksibu ahaduna alfa hasana, ya Rasulullah, tunaona kazi kubwa hiyo, vipi mtu atachuma kwa siku mema 1000? Qala, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallama, yusabbihu mi'ata tasbiha, atamsabihi Mungu tasbihi ngapi? 100. Atasema subhanallahi. Akisema hivyo, fatuktabu lahu 1000 hasana, ataandikiwa mema 1000. Na kama hatoandikiwa mema 1000, au tuhatu anhu 1000 khatia, au atafutiwa makosa 1000. Rawahu Muslim wa Tirmidhi. Sasa kwa vile tunaweka darasa letu, hebu tuzisemeni hizi mpaka zitimumia. Subhanallahi wa bihamdihi, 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 subhanallahi wa bihamdihi. Sauti. Subhanallahi wa bihamdihi, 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 subhanallahi wa bihamdihi. Inatosha.
Inatosha. Kwa nini tunafanya hivi? Tukiondoka hapa tuwe tuna mazoea ya kwenye makazi mamoja unamdhikiri Mungu kama mara 100. Kuna faida kubwa na siri kubwa ya hizi adhkari, na tumeona kwenye darasa la jana kwamba wenzetu walikuwa na zikariri na Mtume, wanakariri pamoja na Mtume kama mara 100, rabbi ghfirli wa tub alayya innaka anta tawwabur rahim. Kwa hiyo kwa sasa tutaweka hapa. Tunawashukuru sana kujitahidi kushinda usingizi, ingawa wengine mmewachukua chukua, lakini kheri yetu ni moja. Tunamwomba Allahu subhanahu wa ta'ala atufanye wepesi wa kumdhikiri Mungu, na tukifa ziwe ndimi zetu ziko majimaji kwa kumtaja. Aqulu ma tasmauna wa astaghfirullaha alazima li wa lakum. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.